Leo nitakuwa na taarifa kwa umma, lakini itakayohusu maeneo matatu. La kwanza itahusiana na taarifa ya watalii walioingia nchini kipindi cha mwaka 2022, lakini pia na kipindi cha miezi 6 kwa mwaka huu wa 23 kuanzia Januari hadi Juni. Lakini pia tutakuwa na taarifa ya uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje, na mwisho kutakuwa na taarifa kuhusiana na matumizi ya umeme nchini. Kimsingi taarifa hizi za watalii wanaoingia nchini, uwekezaji kutoka nje ya nchi pamoja na matumizi ya umeme zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa Sheria ya Takwimu sura 351. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa sheria hii, Ofisi ya Takwimu ndiyo yenye mamlaka ya kutunza na kusambaza takwimu zote nchini. Kwa hiyo taarifa hizi ni viashiria muhimu vinavyotumika katika kutathmini mwenendo wa uchumi nchini. Nitaanza na sekta ya utalii. Kwa upande wa sekta ya utalii, idadi ya watalii walioingia nchini kwa mwaka 2022 waliongezeka hadi 1,454,920 ikilinganishwa na watalii 922,629 mwaka 2021. Hii 1,454,920 iko karibu sana na idadi ya watalii milioni 1.5 tuliokuwa tunawapokea kabla ya janga la Uviko 19. Kama mnavyofahamu, baada ya janga la Uviko 19, idadi ya watalii waliokuwa wanaingia nchini ilipungua sana na iliathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za utalii hapa nchini, hususan katika mji kama wa Arusha. Vile vile kutokana na taarifa hii inaonyesha kwamba mapato yaliyotokana na huduma za utalii kwa mwaka 22 yaliongezeka hadi dola za Marekani milioni 2527.8 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 1310.3, ambayo ukiangalia hii ni karibu mara mbili zaidi. Na wastani wa matumizi ya mtalii mmoja kwa siku iliongezeka hadi dola za Marekani 214 ikilinganishwa na dola za Marekani 199 mwaka 2021. Watalii wengi waliofika nchini mwaka 2022 kutoka nje ya bara la Afrika walitoka Marekani, ambapo walikuwa watalii 100,600. Ufaransa walikuwa watalii 100,371. Ujerumani walikuwa watalii 67,718. Uingereza walikuwa watalii 60,116 na Poland walikuwa watalii 46,431.
Kwa kasi sana. Sasa sijajua vyanzo vingine vinashuka na huu umeme gesi wa gesi asilia.
Lakini kwa upande wa watalii walioingia kutoka nchi zilizo katika bara la Afrika, wengi walitoka Kenya wakiwa 166,324, Burundi walikuwa 100,851, Zambia walikuwa 46,787, Malawi walikuwa 44,438 na Rwanda walikuwa 44,288. Hii ilikuwa ni kwa mwaka 2022. Sasa tuangalie idadi ya watalii walioingia kipindi cha Januari hadi Juni 2023. Jumla ya watalii walioingia walifikia 759,327 ikilinganishwa na watalii 575,397. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 31.9. Watalii wengi kutoka nje ya bara la Afrika walitoka Marekani kama ilivyokuwa katika takwimu za mwaka mzima. Hawa walikuwa 51,674. Ufaransa walikuwa 48,696. Ujerumani 39,789, Uingereza 29,770 na Italia walikuwa 29,554. Watalii walioingia kutoka katika bara la Afrika wengi walitoka Kenya 93,488, Burundi 47,418, Rwanda 26,899, Zambia 25,372 na Uganda walikuwa watalii 20,727. Watalii wengi waliofika nchini Baada ya kuwauliza kwenye utafiti huu walisema kwamba taarifa kuhusiana na vivutio vilivyoko Tanzania walivipata kutoka katika njia zipi? Wengi walisema ni kutokana na juhudi za serikali kutangaza vivutio nje ya nchi, ikiwa pamoja na Tanzania The Royal Tour, filamu ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni miongoni mwa sababu ambazo kupitia ile walipata uzuri wa Tanzania. Wanasema kwamba chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu mojawapo, lakini sababu nyingine ilikuwa ni kupitia kwa ndugu na jamaa zao. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni kupitia ofisi zetu za balozi zilizoko nje ya nchi. Na sababu nyingine ilikuwa ni kupitia kwa tour operators, watoa huduma za utalii. Kwa hiyo utaona kwamba wote hawa ni wadau muhimu sana wa kuhakikisha kwamba mtalii anapokuja hapa nchini akihudumiwa vizuri atarudi tena, lakini kama akipata huduma ambazo hazijakidhi viwango usitegemee kama atarudi. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee kuhamasisha watoa huduma waendelee kutoa huduma nzuri kwa hao watalii ili warudi tena. Kwetu sisi utalii ni pesa, si ndio? Vile vile watalii wengi waliofika hapa nchini walifika kwa ajili ya mapumziko, na shughuli ambazo zilivutia zaidi watalii kwa idadi kubwa ilikuwa ni utalii wa wanyamapori pamoja na utalii wa fukwe. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa nini? Wa ile taarifa ya utalii wa mwaka 2022 na kipindi cha miezi 6. Sasa tuje kwenye eneo la uwekezaji. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Benki Kuu, Kituo cha Uwekezaji, huwa tunafanya utafiti ili kubaini ni kiasi gani cha pesa nchi imepata kutokana na uwekezaji wa moja kwa moja. Uwekezaji wa moja kwa moja ninamaanisha kwamba ni ile mitaji kutoka nje inayokuja kuwekezwa hapa nchini. Na uwekezaji wa moja kwa moja umegawanyika kwenye makundi matatu. La kwanza ni uwekezaji mkubwa, kwa Kiingereza tunaita foreign direct investment, FDI. Wa pili ni uwekezaji mdogo, portfolio investment, na watatu ni uwekezaji mwingine. Kwa uwekezaji mkubwa tunaangalia ule mtaji kwa hawa wawekezaji. Kwanza ule mtaji wanakuja nao wenyewe moja kwa moja kutoka nje, na uwekezaji wa mdogo unahusiana zaidi na hawa wawekezaji wanakuja kununua hisa hapa nchini katika masoko ya hisa na kadhalika. Na huu uwekezaji mdogo mdogo wanakuja nchini, lakini wanatafuta mikopo ya muda mrefu na muda mfupi kutoka kwenye taasisi za fedha hapa nchini. Kwa hiyo huu mkubwa anakuja na pesa yake tayari, anakuja kuwekeza kwenye sekta zozote. Sasa hebu tuangalie ulikuwaje katika kipindi hiki. Katika mwaka 2021 jumla ya limbikizo, labda nitoe ufafanuzi kidogo hapa, kuna maneno mawili tunayotumia hapa: uwekezaji ulioingia nchini na jumla ya limbikizo. Jumla ya limbikizo ni kwamba hawa wawekezaji ukichukua kwamba labda mwaka wa kwanza alikuja akaweka bilioni 1, mwaka wa pili akaweka bilioni 2, jumla ya limbikizo inakuwa ni bilioni 3. Lakini tukiangalia kwamba uwekezaji ulioingia ni kile kiasi ambacho kiliingia ndani ya kile kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo hapa tutaangalia jumla ya limbikizo lakini na kile kiasi kilichoingia. Sasa kwa mwaka 2022 jumla ya limbikizo katika uwekezaji zilifikia dola za Marekani milioni 18,678.9 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 18,461.9 mwaka 2020. Ilikuwa sasa na ongezeko la asilimia 1.2. Kama nilivyotaja kwenye utalii, uwekezaji pia uliathirika na janga la Uviko 19. Ukiangalia takwimu za mwaka 19 na 20, uwekezaji ulipungua sana. Lakini sasa hivi tunaona uwekezaji unaanza tena Kuchukua mkondo wake kama ilivyokuwa kabla. Uwekezaji wa mitaji binafsi iliyoingia nchini mwaka 21, ndani ya mwaka mmoja tu, ukiachana na limbikizo, tunaona kwamba mitaji hii iliongezeka hadi dola za Marekani 1186.8 ikilinganishwa na dola 860.1 mwaka 2020. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 37.9. Uwekezaji wa mitaji mikubwa iliyoingia nchini ndio ilikuwa na sehemu kubwa zaidi ya mchango huu na iliongezeka hadi dola za Marekani 1190.5 ikilinganishwa na dola za Marekani 943.8. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 26.1.